Watanzania, so far so good. Yaani mimi nilikuwa na wasiwasi mno kwamba kampeni zikianza, yani Watanzania mtakuwa mnajaza mikutano yao, mnaenda kujaa pale, lakini haijawa hivyo kiasi kwamba inabidi wafanye mambo ambayo hayajawahi kufanyika kwenye historia za uchaguzi wa Tanzania. Watanzania mmewasusia mikutano kiasi kwamba wanabeba wanajeshi wetu, wanabeba wanajeshi wa wananchi ndio wakajaze mikutano, wanabeba askari polisi. Cha kusikitisha even more, wanabeba watoto wa maskini wanawajaza kwenye yale matreni machafu, mmeona juzi, eh? Alafu hana aibu, anasimama kabisa, anasema ujumbe umeenda duniani, wameona, mmekuja, mmeitikia. Wameitikia. Watoto wa maskini umewabeba kwenye matreni na bado unajisifia mmeitikia. Wewe Samia, kama wewe kweli mwanamke kweli, kama wewe kweli mwanamke kweli, kama wewe unajiamini, kuna Watanzania wanakupenda, na fanya mkutano huu mmoja kama mikutano wanayofanya Chadema mmoja, kwamba Watanzania watoke makwao wenyewe wakalipe nauli ya waje yani watoke makwao kwamba wanaenda kumuona Samia Suluhu, walipe nauli zao waje pale, kama wanavyofanya Chadema. Hakuna msanii, hakuna nini. Tuone wewe kama utapata hata Watanzania 10, eh? Hupati mtu. Kwa hiyo afu sasa sikiliza, hizi sinema zako unazofanya za kujaza mikutano, hizi sinema zako zinasaidia nini? Wananchi wamesha kukataa. Hivi unadhani hichi kiini macho kinaenda kubadili nini? Yani hichi kiini macho unachokifanya kinaenda kubadili nini? Wewe umeshakataliwa. Yani ni hivi, kuanzia tarehe 29 Oktoba Watanzania, kama yule jamaa ambapo kasema posti hiyo hapo ya nyuma, kuanzia tarehe 29 Oktoba Watanzania hatutakutambua tena kama rais wa nchi. Hatutakutambua kama rais wa Tanzania. Sababu hatujakuchagua. Hatutakutambua tena. Na tarehe 29 tunatoka, tunaandamana nchi nzima. Sasa kama unalichezea hilo jeshi la wananchi, lichezee. Unachezea polisi, chezea.